Ni majira ya saa 4 asubuhi katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Mbunge wa Shinyanga Mjini Stephen Masele, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Bunge la Afrika PAP, anawasili katika viwanja hivi ambapo ni kuitikia wito wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai aliyemtaka kufika bungeni hapa na kuhojiwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kutokana na kile kilichodaiwa kuwa ni utovu wa nidhamu awapo huko nje ya nchi. Stephen Masele akiwa ameongozana na mbunge wa Ileje Janet Zebedayo Mbene, wakiwa wanazungumza, alipokelewa na maafisa wa bunge ambao walimkabidhi samasi ya wito kuelekea katika kamati hiyo ya Bunge ya Haki, Maadili. Stephen Masele baada ya kusaini nyaraka hiyo aliendelea na safari yake akiwa na mbunge mwenzake Janet Mbene kuelekea katika lango kuu la bunge ambapo alikwenda kujisajili kuonyesha dhahiri kuwa amefika bungeni hapa hii leo. Muda mfupi alitoka katika jengo hilo kuu la bunge na kuelekea katika jengo la utawala ambapo atakwenda kuapia mbele ya kamati ya bunge haki na madaraka ya bunge ambayo atakwenda kumhoji. Stephen Masele mbali na kuitwa katika kamati hiyo, pia atatakiwa kuripoti katika kamati ya maadili ya chama ambacho kimempa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Shinyanga Mjini. Juma lililopita Spika wa Bunge Job Ndugai alitangazia bunge kuwa mbunge huyo ambaye ameteuliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kuiwakilisha nchi katika Bunge la Afrika na baadaye kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa bunge hilo, amekuwa akifanya vitendo vya uvunjifu wa kinidhamu ambapo amekuwa akigombanisha mihimili, jambo ambalo kwa mujibu wa spika ni kuwa anaidhalilisha nchi. Nikiripoti kutoka viwanja vya bunge jijini Dodoma, ni Mroki Mroki wa Daily News Digital.